الحمد لله، الحمد لله عظيم الفضل، خلق الإنسان وكرمه بالعقل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salamu mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha binadamu kwa neema mbalimbali ambazo hazina idadi, kiasi kwamba hata ukitaka kuzihesabu basi kamwe hutaweza kufanikiwa kufanya hivyo. Na akawafadhilisha wanadamu miongoni mwa viumbe, akawajalia kuwa ndio makhalifa katika ardhi. Na hakuna kingine kinachompa mwanadamu hadhi isipokuwa akili. Akili ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu, lakini wengi wao hawajatanabah na kukosa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Isra ya 70 anasema: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na hakika tumewatukuza wanadamu na tumewapa vya kupanda nchini na nchi kavu na baharini, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri, na tumewafadhilisha katika fadhila kubwa kuliko wengi miongoni mwa tuliowaumba. Na katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema: karrama Allahu azza wa jalla al-insana bil-aql fahuwa min a'zami an-ni'ami sharafan wa ajallaha naf'a. Tafsiri ya hadithi hii ni kwamba amemtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu kwa kumjalia akili, kwani akili ni miongoni mwa neema tukufu na manufaa ya hali ya juu. Hii inaonesha ni kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mwanadamu kuwa kiumbe bora kwa neema hii ya akili ya kuweza kupima mambo na kukisia, kutambua mazuri na mabaya na kujua hadhi yake kwa wanaoishi nao na waliomzunguka. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe wangapi? Si kwamba hana uwezo wa kuwaumba anavyotaka akawapa anachotaka, lakini amemchagua binadamu kuwa kiongozi, akampa akili ili iwe pambo lake ikiwa ataitumia vyema. Na bila shaka atakayeitumia vibaya itamshusha daraja na ikawa bora ya wanyama ambao hawana akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nahl ya 78 anasema: wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Na Mwenyezi Mungu amekutoeni matumboni mwa mama zenu hali ya kuwa hamjui kitu, na amekujalieni masikio, macho na nyoyo ili mpate kushukuru. Naam, kwa hakika binadamu hana uwezo wala ujanja wowote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kila alichonacho basi kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia maisha ya binadamu kuanzia kuumbwa kwake mpaka kuzeeka kwake, basi utajua kuwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, na yapasa kushukuru kwa kila wakati Kwa neema alizotupa, na kwamba mwanadamu mwanzo wake ni udhaifu na mwisho wake ni udhaifu. Waqala ba'dhu ulama ma utiya rajulun ba'da al-iman billahi azza wa jalla khairan min al-aql. Wanasema baadhi ya maulama kwamba hakupewa mja kheri kubwa baada ya imani Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kujaliwa kuwa na akili. Hili lipo wazi, tuangalie katika maisha ya kawaida. Unaweza kumkuta mtu hana dosari ya kimaumbile kwa kumtazama kwa macho, yani hana ulemavu wa aina yoyote, lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtihani wa ukosefu wa akili, basi hawi mtu mwenye thamani, na mambo anayoyafanya huenda ikawa hayaendani na umri wake na muonekano wake. Hapa tunapata mafunzo ya kuwa akili ni neema kubwa kuliko tunavyodhania. Lakini tujiulize, vipi tunashukuru neema hii ya akili? Kushukuru kwake ni kuitumia akili yako katika yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na akatutia himma kwayo, na miongoni mwayo ni kutafakar uumbaji wake wa ajabu na namna alivyoumba kwa usawa, ili mtu apate kuhisi ukubwa wa Mola wake na hikma yake. Kwa kutumia akili huzingatia muumini maneno ya Mola wake na ufahamu makusudio yake na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Hakika wenye kushukuru neema ya akili huitumia kutafuta na kuiongoza katika kutafuta ilmu yenye manufaa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi ya pekee wenye kutumia akili zao kutafuta elimu kwa kusema wama yaqiluha illa alalimun, na hawaifahamu mifano yetu ila wenye ilmu. Na mtu kwa kutumia akili yake vizuri, basi bila shaka huwa katika daraja ya pekee na mambo yake hunyooka na hupambika na tabia njema. Cha kusikitisha ni kuona baadhi ya watu katika mujtamaa wetu wameziathiri akili zao kwa kujitia katika madhara wao wenyewe kwa kutumia ulevu na mihadarati mbalimbali, jambo ambalo yapaswa kila mmoja wetu kuchukua hatua kuilinda kwa kuepushwa kuingizwa kwake ndani ya nchi, ili kupelekea kuondoa athari kubwa iliyoenea katika miji na vijiji vyetu. Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe wenye dhamana za kusimamia jambo hili na awape nguvu ya kuliondosha na awape hidayah ndugu zetu, waachane na wasimame katika yale yatakayowapa manufaa ya maisha yao na duniani na kesho akhera. Anasema mshairi mmoja, idha akmala arrahmanu lilmar'i aqluhu faqad kamulat akhlaquhu wa ma'aribuhu. Allah anapompa mja akili timamu, basi zimekamilika tabia zake na nia yake. Basi tuwekeze neema ya akili katika yale manufaa kwetu sisi na jamii yetu kwa wema na utulivu na kuleta salama katika maisha yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahumma waffiqna li shukri ni'amik wa husni ta'atik wa ta'ati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ta'ati man amartana bi ta'atihi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأتباعه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. عباد الله، اتقوا الله فإنكم عليه تعرضون، وأخلصوا له الأعمال فإنكم عليها محاسبون، واتقوا الله الذي إليه تحشرون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. عباد الله، إن الله أمركم بالصلاة على نبيه أمرا، فقال مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الكرام حماة دين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.